Karibu mpenzi mtazamaji kwenye taarifa ya leo. Mahakama ya ufisadi yani Anti-Corruption Court leo hii imeweza kumwamuru mbunge wa eneo la Mathira Rigathi Gachagua kusalimisha milioni 200 na kudai kuwa pesa hizo alipata kwa njia ya ufisadi. Justice Esther Maina alitoa amri hiyo siku ya leo tarehe 28 Julai na kusema kuwa Rigathi ambaye ndiye running mate wake William Ruto kupitia chama cha UDA alishindwa kuthibitisha jinsi alivyopata pesa hizo. Judge Esther alizidi na kusema mbali na Rigathi kutoa madai kuwa alipata pesa hizo kwa kusupply goods and services serikalini hapo awali, Rigathi hakuwa na udhibiti wowote. Vilevile, Judge Esther Maina aliweka wazi kuwa Rigathi alishindwa kueleza bidhaa ambazo alikuwa akisupply katika serikali ya Kenya. Mahakama pia iliweza kudai kuwa Rigathi Gachagua hakutoa mkataba au contract yoyote iliyoonyesha kuwa yeye na serikali ya Kenya walikuwa kwenye makubaliano ya mkataba, yani contractual agreement. Mwezi wa Juni mwaka wa 2020, mahakama ya ufisadi iliamuru milioni hizo 200 zifungiwe kwenye benki huku uchunguzi wa jinsi alivyopata pesa hizo ukifanywa. Rigathi aliweza kuzungumza kuhusu amri hii na kusema kuwa hili linatokana na ubaya wa kisiasa na kutoa madai kuwa judge huyo alikuwa na upendeleo, yani she was biased. Rigathi alizidi na kuweka wazi kuwa atafika kwenye Supreme Court haraka iwezekanavyo ili kupinga uamuzi huo. Mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kuyasikia maneno hayo. Basi fika kwenye upande wa comment section ili tuweze kusemezana zaidi kuhusu swala hili. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.